فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, turudishe tena shukrani za dhati kwa Allah jalla jalalu kwa kutuacha hai mpaka tumefika hapa tulipofika, tukiwa tunaendelea na ibada ya saum. Namuomba Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu zote kutokea mwezi wa Ramadhani ulivyoanza mpaka hapa tulipofika, na atupe nguvu na siha na afya ya kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Annasu maadin kamaadini aldhahabi walfidda, wanasema watu ni kama vile madini yalivyo madini ya dhahabu na fedha na almasi na lulu, na watu vile vile huwa kama madini. Unaweza ukampata mtu thamani yake ikawa ni kama lulu kutokana na akhlaq na tabia zake alizokuwa nazo, na kuna mwingine ukampata value yake ikawa unaweza ukailinganisha na dhahabu, na mwingine akawa fedha, mwingine akawa shaba, mwingine akawa chuma, na hivyo hivyo madini mengine. Na madini bila shaka yanakhtalifiana kutokamana na thamani yake na sura yake na namna yalivyo, na watu huwa na tabia kama hizo, na hizi tabia huwa zinatokamana na mambo fulani fulani, na wengi hupendeza kutokana na tabia zao, na wengine wakachukiza pia kutokana na tabia zao. Kama leo dhahabu hainunuliki ni kutokamana na tabia yake na namna inavyopendeza na namna inavyogombaniwa na namna ilivyokuwa na thamani. Na kuna vitu vingine vinakuwa havithaminiwi kutokamana na hali halisi ya maumbile yake. Sasa mtu kutoijua thamani ya dhahabu haiwi kwamba ile dhahabu haina thamani, ni yule mtu hajui thamani ya ile dhahabu. Ni sawasawa na yule jogoo aliyoandikwa katika kitabu cha historia aliyekuwa anaomba Mungu apate chakula. Jogoo amekuwa na njaa kiasi kwamba inabidi kesho arauke asubuhi sana kwenda kutafuta hicho chakula. Amemwomba sana Mungu kwenda kutafuta, akakuta kipande cha almasi, amechakura kwa mguu wake, kikatokezea kipande cha almasi. Jogoo akakiona. Jogoo alilaumu sana, akamwambia Mungu wangu, kukuomba kote unipe mkate, nipa kipande cha almasi hii, mimi nikifanye nini? Zetu zote akakupa wewe, lakini sasa nimekuja mimi, toa hela zetu zote ulizozichukua kutoka kwake, na kama hutoi pesa zetu mimi nakuja. Mfalme wa Kiislamu akageuza barua ile ile upande wa pili kumjibu mfalme yule kwamba nimeipata barua yako na jibu lake utaliona kwa macho yako. Anasema huyu kijana akaipenda sana ile barua, yaani katika darsa yote yeye aliipenda ile barua. Sio kosa Wala hutakiwi, wala sisemi kwamba katika darsa yote lazima uihifadhi kama ilivyo. Chukua tu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha na vikachange life yako. Lengo ni kukumbushana. Kwa hiyo kijana huyu amehamasika, anasema kuwa Waislamu walikuwa na nguvu. Nika observe, nikalahidh kutoka kwa kijana huyu kwamba ni baadhi ya vijana waliokuwa wanapenda zile tabia za kibabe babe. Nimeona kwamba majibu kama haya, malaika afurahishwa na ile heading. Ile heading ilikuwa inasemaje? Min amiri almu'minina fulan ila kalbi Rum. Hii barua inatoka kwa amiri almu'minina inakwenda kwa mbwa wa Rome. Akasema kaipenda sana. Kwa hiyo alitaka baada ya darsa ile nimpe kwa urefu, huyu mtu alikuwa nani? Huyu ni mfalme, hukumtaja we jina lake. Huyu mfalme alikuwa nani? Alikuwa katika zama zipi? Nikamuona ndugu yangu yule au mdogo wangu yule ana kiu ya kutaka kujua zaidi. Nikasema inshallah kipata nafasi, kama umri upo na nafasi ipo, nitajaribu kueleza kwa kirefu alikuwa mfalme gani, ilikuwa katika mwaka gani. Kwa hiyo darsa yetu ya leo special nimeiandaa kwa ajili huyu kijana, na mimi namuona yupo hapa, apate kumjua huyu ni mfalme gani na ilikuwa ni mwaka gani, kidogo apate kujipamba na sifa zake nyingine ambazo hakuzisikia. Huyu mfalme alikuwa akiitwa Harun Rashid, maarufu. Hili ndio jina lake, Ar-Rashid. Hii dola ilikuwa ikiitwa Daulatul Abbasiyya. Baada ya kufa Mtume walikuja makhalifa wanne maarufu, Sayyiduna Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Baada ya makhalifa hawa kuja Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba wa Mtume, kaja mwanawe Yazid, mwanawe hivyo hivyo mpaka wakaja kina Marwan ibn al-Hakam, kina Abdul Malik ibn Marwan, hao wote ikaja Bani Umayya, daula ikiitwa Daulatul Amawiyya. Bani Umayya ndio Daulatul Amawiyya, watoto wa Umayya, kina Marwan ibn al-Hakam, Abdul Malik ibn Marwan, Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan. Hapo katikati yake ikatokezea Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ambaye alioa kwa hawa watu, ikaendelea ikaendelea mpaka Daulatul Amawiyya ikaanguka, ikasimama dola inaitwa Daulatul Abbasiyya, lakini Abu Jaafar al-Mansur. Ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Sasa katika hawa Bani al-Abbas ndimo alimokuwepo kijana Ar-Rashid au Harun Ar-Rashid. Harun Rashid alikuwa mtawala Amiri al-Mu'minin mwaka 170 kutokea kuhama kwa Mtume, yani 170 Hijria ndivyo alivyokuwa mtawala. 170 leo ni 1434 tunahesabu hivi. Kwa hiyo mwaka 170 ndio alikuwa mtawala huyu, leo ni 1430 na. Kwa hiyo tizame gap yake ni kubwa. Kwa hiyo ukipanga mwaka 150 alizaliwa Imam Shafi, mwaka 150. Kwa hiyo huyu Harun Rashid aliasiriana na Imam Shafi na Imam Malik pia. Na Harun Rashid historia yake ni kubwa sana kutokana na ufalme wake na utawala wake. Inasemekana utawala wake ulianzia China mpaka North ya Afrika.
North ya Afrika ni Maghrib au Tunis, yani Morocco na Tunisia, na kutoka Afrika mpaka kwenda Europe, kote huko utawala ulikuwa wa Harun ar-Rashid. Harun Rashid katika utawala wake wa aina hii ilikuwa akiliona wingu linapita juu ya kichwa chake, wingu la mvua, kwa namna alivyojizatiti, alivyoutawanya ufalme wake, alikuwa akiliambia lile wingu, ayatuha sahabatu amtiri huna au imturi ainama shiti fa ainama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki. Maneno haya alikuwa akiyasema Harun Rashid kwamba ewe wingu la mvua, ukipenda nyesha hapa maji yako, ukipenda kanyeshe pahala popote unapotaka, pahala popote utakaponyesha hayo maji hayo, basi mapato yatakayotokamana na maji hayo, mapato yake yatakuja hapa mkononi kwangu. Kwa hiyo wewe mvua ukitaka kunyesha hapa sawa, maana hapo alipo yeye Harun Rashid alizaliwa Riji huko Khurasan. Sasa anazungumza na wingu labda liko Asia, liko Asia. Sasa wingu linakwenda, pengine litafika Europe, pengine litakuja Afrika. Ndio analizungumzia vile, yani ukipenda nyesha Afrika, ukipenda nyesha Europe, ukipenda nyesha Asia, popote utakapokwenda kunyesha wingu wewe, mapato yake yatakayotokamana na mvua hii nitaletewa mimi, yatakuja mkononi mwangu. Yani hii ikionyesha ukubwa wa ufalme wake. Harun Rashid katika wake zake alooa, yupo mwanamke mmoja akiitwa Zubaida Ummu Jaafar. Zubaida ndiye aliyemzalia mtoto akiitwa Muhammad. Huyu Muhammad ukisoma historia huwezi kulikuta jina hilo, utakuta zaidi akiitwa Al-Amin, Muhammadul Amin. Kwa hiyo kuna watoto wengi wa Harun, lakini kuna watatu ndio walojenga historia. Watoto wake watatu, mmoja Amin, mmoja Ma'mun, mmoja Mu'taman. Hawa kila mmoja na mamake. Muhammadul Amin mamake ni Zubaida, na Ma'mun ana mamake, na Mu'taman ana mamake. Muhammad al-Amin, Abdallah al-Ma'mun, Qasim al-Mu'taman. Haya majina ya laqab: Al-Amin, Al-Ma'mun, Al-Mu'taman. Muhammad, Abdallah, Qasim, watoto wake Harun Rashid. Na Bibi Zubaida alikuwa ndo kipenzi chake. Bila shaka mtu akiwa na wake zaidi ya mmoja, kuna kuwa na mmoja anakuwa anampenda sana kuliko wengine, na hii ni tabia ya kimaisha, na hata Mungu huwa hakutii hatiani. Mungu hakutesi kwa sababu kati ya wawili uliowaoa mbona unampenda huyu kuliko yule? Kwa sababu Allah ametutoa katika udhuru huo, akatuambia walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamutoweza kuwafanyia uadilifu wanawake hata mkiwa na pupa kiasi gani cha kufanya uadilifu. Mapenzi hayagawiki. Unaweza ukagawa siku, unaweza ukagawa chakula, unaweza ukagawa hela sawa sawa, sawa kwa sawa, unaweza ukagawa kila kitu, lakini mapenzi huwezi kuyagawa kati ya wake zako wawili au watatu. Utashtuka kuna mmoja amewazidi wengine. Lakini Qur'ani na Sunna zimekuambia tu fala tamilu kulla almail, usimili sana kwa huyo unayempenda mpaka wakashtuka wengine. Fatadharuha kalmuallaqa, ukamwacha huyu usiyempenda kama vile muallaqa, manake hajijui ana mume wala hajijui kama kaachwa. Tumia busara zako kwamba ndiyo moyo wako wote uko kule, lakini na huku usionyeshe hasa Ikaonekana kwamba kweli mwenzetu huyu ameganda upande ule. Tumia kidogo hikma yako. Sasa hata Mtume saa sallam katika sira utakuta alikuwa anampenda sana Bibi Aisha katika wake zake wote wengine, na wenyewe wakijua, wale wake zake wengine wakijua. Zainab bintu Jahsh alipomkosea Mtume katika safari ya hija, na Bibi Safia, sorry, alikuwa na ngamia. Yule ngamia akakataa kutembea. Pale alipokataa kutembea yule ngamia, Mtume hakutaka kulala pale, lakini kwa sababu ya ngamia wa Safia binti Huyai akawa analia Bibi Safia mpaka Mtume ikabidi yuko mbele huko ya jeshi arudi kwa ajili ya mkewe huyu. Akalirudisha jeshi lote, wote mahujaji wakarudi. Akawa Mtume anashuka kwenye ngamia wake, anasema na mkewe, analia Bibi Safia, anasema kila akinyamazishwa ilikuwa ndo kilio kinazidi, mpaka Mtume akahamaki, akawaambia watu, nyote hapa hapa tumefika, kwanza tupumzike hapa. Sasa Safia akajua kwamba amemkera Mtume kwa sababu sio pahala alipopanga kulala. Usiku Bibi Safia akaenda kwa Bibi Aisha. Ile zamu siku ile Mtume alipokuwa akitoka na wake zake na hema lake, kwa hiyo siku ya, hata zamu safarini inakuwa inachukua nafasi yake. Usi ukaona uko safarini uko nao mmoja ukamnyima zamu yake, hata safarini. Mtume saa salam ilikuwa ni zamu ya Safia, lakini Safia amemudhi Mtume, akamfuata Bibi Aisha akamwambia, Aisha, nataka unifanyie favor, nifanyie ihsan. Kitu gani? Kaambia leo ni zamu yangu, lakini Mtume kakasirika na mimi, kwa hiyo nakuomba kaniombee radhi kwa Mtume, zamu yangu nitakugaia wewe. Aisha akachangamka, manake ndivyo anavyotaka. Akaondoka akabisha hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposikia sauti ya Aisha, ya binta Abi Bakr, madha turidin, e binti wa Abi Bakr, unataka nini? Unajua leo si siku yako, unakuja kufanya nini? Akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Bibi Aisha akasoma aya hiyo, anasema hizi ni fadhila za Mungu anampa amtakaye. Yani leo kupata fadhila hii ya kulala na wewe siku ambayo sio zamu yangu ni upendeleo maalum Mungu kaniletea mwenyewe. Safia kaja akanambia nije nimwombee radhi, siku yake atanigawia. Kwa hiyo msamehe ya Rasulullah ili nipate siku. Sasa asingemwambia kaniombee radhi, ila anajua kwamba huyu ni kipenzi chake na atasikiliza kauli yake. Kwa hiyo Sayyidu anapelekwa kwa mkewe yule, anabebwa mkewe, kila mmoja anapata kumuuguza mmoja, lakini wakaamua wote, bwana, tumwache auguzwe kwa Aisha mpaka kufa kwake. Akauguzwa huko, na anasema Bibi Aisha, roho ya Mtume ilitoka shingo na shingo sana, manake yuko katika mikono yangu, kufa katika penzi. Ni ilaqatu zawjia ambayo inatokea. Harun Rashid akimpenda sana Zubaida. Zubaida inasemekana kuna siku alimwacha huyu Harun Rashid, alimpa talaka. Baada ya kumpa talaka akajuta, kwa sababu ilikuwa ni talaka ambayo haina kodi, labda alikuwa kishamwacha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya usiku wa leo ndani ya ufalme wangu, si mke wangu.
Ukilala
Ukitaka kuikwepa talaka ukalale katika ufalme ambao si wa kwangu. Na tumeshasema ufalme wa Harun Rashid kutoka China mpaka North ya Africa mpaka Ufaransa. Vipi mwanamke atatoka kwa usiku ule aende akalale nje ya ufalme wa Harun Rashid. Na wakati ule hakuna madege hayo yanayokimbia, ni ngamia tu ndo zaidi au farasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhal, hakiwezekani mwanamke huyu kulala katika ufalme usiokuwa wa Harun Rashid katika usiku ule. Ikawa ni talaka. Siku ya pili Harun Rashid anamtaka mkewe. Usiku ule ule anataka kukibadilisha kile kilma, angalau awe hakukisema, lakini mkewe anamwambia ndio ushatoa hiyo, mimi haiwezekani, mimi mkeo, mimi si mkeo tena. Kawakusanya mashehe usiku huo huo. Na mashehe maskini huwa wanakumbukwa wakati wa shida mara nyingi sana kama hizo. Njoni, njoni, kuna nini kwa mfalme? Mashehe, mufti, mamufti wale wakubwa wakubwa. Na wakati wake Harun Rashid alikuwa na kiongozi wa dini kama tuseme leo jina la Chief Justice, maanake waziri al-adl au qadhi al-quda, kadhi wa makadhi wote, akiitwa Abu Yusuf, mwanafunzi wa Abu Hanifa. Mashehe wakakusanywa pamoja na Abu Yusuf yupo. Nimekuiteni hapa mnipe fatwa. Nimemwambia mke wangu usiku wa leo akilala katika ufalme usiokuwa wangu ndo hana talaka, lakini akilala ndani ya ufalme wangu fahiya taliqun, ameachika. Nipeni fatwa, mke wangu ninamtaka, nifanye nini? Mashekhe kila mmoja akiliona swala hili anasema haiwezekani. Wewe unajua Amiri Muuminin kwamba mpaka zimalizike labda siku tatu, mwendo ule ambao si wa kawaida, ndio mtu anaweza akaitoka himaya ya ufalme wako. Sasa kwa usiku mmoja haitawezekana. Kwa hiyo si halali tena, wewe mkeo huyu ameshaachika, hatolala katika ufalme usiokuwa wako. Kila anayezungumza fatwa yake ndio hiyo. Abu Yusuf katulia hivi, akamwambia wamadha taqulu anta ya qadhi alquda? Abu Yusuf, mbona usemi wewe mke wangu ananitoka? Anasema fatwa ili kadhi apate kumwambia hizo bwana, kama chukua mkeo. Abu Yusuf akasema bado atakuwa mkeo ya Amir al-Mu'minin. Harun Rashid katoa macho, bado mke wangu kivipi? Akamwambia kwa sababu leo anaweza kwenda kulala katika ufalme usiokuwa wako usiku wa leo. Kivipi? Akamwambia tumchukue mkeo leo tukamlaze msikitini usiku kucha, kwa sababu msikitini hakuna ufalme wako ya Amir al-Mu'minin. Msikitini kuna ufalme wa Mungu peke yake, na Mungu anasema wa anna masajida lillahi fala tad'u ahad. Kule hakuna ufalme wako, kule kuna ufalme wa Mungu. Kasimama Harun Rashid kambusu kichwa huyo, sema huyu ndo shekhe. Na mtu anapotoa fatwa kama hizo, shekhe anabebwa juu juu, na kila pahala atakuwa anamsema mbona shekhe gani? Shekhe yule tu, kwa sababu alihukumu mkewe arudi. Wengine wote atakuwa sio mashekhe. Ijtihada za kweli za shekhe, ijtihada za kisawasawa, wameshughulisha akili yao, wanataka kumrudishia mtawala mkewe kwa staili hiyo. Wakasema mfalme wa pekee katika msikiti ni Mwenyezi Mungu tu, na wewe Harun Rashid hakuna ufalme wako kule. Kwa hiyo mkeo akalale mahala ambapo hakuna ufalme wako, atakesha msikitini leo, asubuhi anarudi kwako kama mkeo. Harun Rashid kuna wakati imesajiliwa katika historia, usiku kucha alikuwa akisali rakaa 100 katika umri wake wote kuanzia alipokuwa khalifa mpaka kufa kwake. Haya ni katika mazuri yaliyosajiliwa na historia ya Imam Suyuti. Anasema kana yusalli fi kulli yawmin 100 raka, Kila siku akisali raka 100 sunna, yani qiyamul layl, hatta wafata, hatta tuwfi, mpaka akafa, hakuacha labda kwa ila ilikuwa kubwa kama ya maradhi nini, yani vitu ambavyo sio vya kawaida vinaweza mtu vikamtoa kabisa katika, lakini hakuacha mpaka kufa kwake rakaa 100. Mbali na kutoa idadi ya rakaa 100 hizo anazosali, anasema wakana yatasaddaqu min sulbi malihi fi kulli yawmin 1000 dirham. Na tabia alizokuwa nazo nyingine, alikuwa akitoa sadaka kila siku ya maisha yake mpaka kufa kwake, mali yake mwenyewe kutoka mfukoni mwake, sio mali ya Waislamu, kama mshahara wake nini, anatoa 1000 dirham kila siku mpaka kufa kwake. Ni moja kati ya tabia nzuri sana ambazo tabia hizo leo katika Uislamu zinapotea. Tunapozungumzia habari ya sadakati hizi, hata misikitini leo tukichangisha hadi utaona 50,000 katika baadhi ya misikiti. Zinasikitisha, sadaka hazionekani, tabia ya kutoa imekuwa yatima. Wamezichukua tabia hizi watu wengine. Mtu anamega katika mshahara wake anaopewa kazini kwake, sehemu maalum anasema hii ni kwa ajili ya sadaka ya kanisa, never miss. Na kila mshahara unapotoka anapeleka kule. Kanisa lina mahitaji yake. Alislamu dinun lakinahu ma wajada rijal, Uislamu ni dini ya haki, lakini wasimamizi wako wapi? Misikiti ina mambo mengi inahitaji, itahitajia sadaka za waumini wenyewe. Kwa mnapoambiwa toeni sadaka, Mtume swalla sallam hili jambo alikuwa akilifanya. Jeshi linahitaji kwenda, jamani, toeni sadaka zenu, watu wanachangia. Jeshi la usra, vita vya Tabuk, Mtume aliviandaa kwa misaada ya Waislamu, sadaka zao, kila mmoja anakuja na mali yake, ya Rasulullah changu hiki, ya Rasulullah changu hiki, ya Rasulullah changu, mpaka Waislamu wengine hawana cha kutoa, wanakuja kwa Mtume, wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazana, huku wanalia, wanalia, hawana cha kutoa. Sisi tunalia kwa sababu tumetoa sana, wao wanalia hawana cha kutoa. Mmoja usiku kucha ule hakulala, anasali akimwomba Mungu, anasema ya Rab, mimi katika watu wote ambao wametoa sadaka zao kwa Mtume sijapata cha kutoa, basi ya Rabbi nakuomba mimi sadaka yangu ni hii. Kila Muislamu aliyemdhulumu, kila Muislamu aliyenikosea, kila Muislamu aliyenidhulumu, kila Muislamu aliyenifanyia mabaya mimi, sasa hivi namsamehe. Huko kumsamehe kwangu ndio sadaka yangu ya Rabbi, nataka uichukue. Unaona namna anavyotoa sadaka. Anasema Waislamu wote walionikosea, walionidhulumu, mimi usiku wa leo nimewasamehe, hiyo iwe ndo sadaka yangu niliyotoa. Lazima hela. Basi watu wameenda kuswali alfajiri na yeye yumo. Mtume baada ya sala tu akauliza, aina almutasaddiqu hadhihi llaila? Watu kimya. Yuko wapi aliyetoa sadaka usiku wa kuamkia leo? Aina almutasaddiqu hadhihi, yuko wapi aliyetoa sadaka usiku wa kuamkia leo? Kila mmoja nani alitoa sadaka? Na yule yuko, lakini kaghafilika, anaona hajatoa hela, akasema tu maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia qum ya fulani, simama, wewe si ndio unasema maneno haya jana usiku kwamba kila aliyekukosea umemsamehe sadaka yako? Mwambia ndio ya Rasulullah. Sema wallahi laqad kutibat fi sadaqati maqbula, na hapa maneno haya yameandikwa katika sadaka zilizokubaliwa na Mola wako. Toa, sio bakhili. Wenye kutoa wana kitu kikubwa mbele ya Allah.
Kazi yako kupewa tu, siku zote unataka kupewe. Mtume anasema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko wa chini, yani mkono wa juu wenye kutoa, mkono wa chini wenye kupokea. Wal ulya hiya al-mu'ti, sufla hiya sa'i. Al-mu'ti, mkono wa juu ni wenye kutoa na wa chini wa kupokea. Usio kila siku wewe kazi yako kupokea, na kile unachokipokea na wewe kutoa. Mwenyezi Mungu anawasifu kutoa, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wakimbilie watu katika ufalme wa Mwenyezi Mungu na msamaha wake na pepo yake, mfano wa mbingu na ardhi kwa upana wake. Uiddat liman, hiyo pepo imeandaliwa kwa watu gani? Uiddat lilmuttaqin. Man hum almuttaqun? Wengi watu wamchao. Alladhina yunfiquna fis sarrai wad dharrai wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Almuttaquna wana sifa hizi, kawataja mwenyewe Mwenyezi Mungu, wacha Mungu hawa alladhina yunfiquna fis sarra, wenye kutoa mali zao wakiwa na furaha, wadharra, wakiwa na madhara, yani katika wepesi na katika dhiki, wao wanatoa. Walkadhimina alghaidh, na wenye kuzima hasira zao na kuficha hasira zao. Walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe wengine. Hizi zote ni sifa za wacha Mungu, lakini ala rasihi alladhina yunfiquna fi sarra, watoaji wenye kutoa. Kuna kazi kubwa hapa katika kutoa. Mtu kugombana na nafsi yake, toa sitoi. Maana mtu huyo kama kuna watu wawili, wewe mwenyewe ukiwa na hela tu ukitaka kutoa, kuna mtu mwingine ndani yako huwa anakuambia maneno, kwani wewe si unazihitaji hizo? Sasa unazipeleka zote 20 msikitini hizo, usizitoe utapata wapi tena? Unagombana naye, alafu anasema mimi nishatia nia bwana, wacha tu tutatoa, Mungu atanipa vingine. Ninakwambia usitoe bwana, utafilisika. Watu wawili mpaka mwisho